Wema kabisa.
Kwema kabisa.
Vipi mahudhurio ya leo kuogopeshi? Maanake wa Tanzania naona kama bado mwitikio hivi.
Ni kweli mahudhurio kidogo mpaka sasa hivi ni machache, lakini bado nina imani kutoka na mechi saa 1. Mimi na imani kwenye muda kama saa 12 mahudhurio yatazidi kuongezeka. Lakini hata hivyo sisi kama wadau, kama wanamichezo wa Tanzania tunatoa ili neno lifike kwa wakubwa wa juu ambao viongozi wa TFF. Yaani wajitahidi kwenye hamasa. Yaani yote tunaona mpaka hivi ni kutokana na kwa hamasa ni ndogo. Umeona, lakini kama hamasa na kuwa kubwa na wao na kwa serious kwenye jambo hili, muda huwezi kuona hapa wewe wa Tanzania wanavyojua mimi, muda hapa tunaangalia mmoja mmoja kama hivi. Umeona bwana? Lakini yote kwa yote, mimi na imani kuanzia saa 12, 12 na robo hivi watu wataongezeka kufika. Lakini sidhani kama tutajaza uwanja, lakini japo robo yake au nusu yake, nusu na robo tunaweza tukafika kidogo.
Tuje kwenye mchezo wa leo, unaiona nafasi yetu leo kuchukua alama tatu mbele ya Ethiopia ambao watu wanaona kama Ethiopia ni wanyonge hivi.
Kwanza mimi najua kwamba haya ni mashindano. Hakuna timu nyepesi kwenye mashindano. Ila kinachonipa imani na kinachonipa nguvu, najua kabisa kwamba maandalizi tuliyofanya ni maandalizi mazuri. Umeona bwana, na kikosi chetu kiko vizuri. Mimi na imani tunashinda na ushindi mzuri tu kuanzia goli 3 na kuendelea. Kwa hilo swala sina shida yote.
Hivi kutokuwepo kwa Samatta na Msuva, unaona kuna dosari yote ambayo leo tuweza kuipata hapa? Maanake wale ni very matured enough international player kwenye timu yetu, wamekuwa wanatusaidia sana.
Unajua mpira unafikia hatua unabidi tukubali matokeo. Umeona bwana? Kwa sasa mimi nimekubaliana nao sana ambao viongozi wa juu ambao waliita timu ya taifa, kocha pamoja na benchi lake la ufundi. Yaani hawa walioitwa na wanastahili kabisa kucheza timu ya taifa. Kina Samatta kwa msimu kwanza watu wache. Kwa sababu tukisema tu kila siku tuwe nao, tutafikia hatua wale watafanyaje? Watakuwa sisi tutawakosa. Mpira sina umri bwana. Kwa hiyo mimi na imani kabisa hata walikuwepo kina Balua, umeona kina Ahmed Hussein, akina Bakari Nondo, akina Bele Mbaka, akina Mudathir, akina Faisal Toto. Timu mzuri tu, mimi na imani kabisa tutashinda na ushindi mzuri tu. Kwa hiyo mimi naona sioni dosari yote kukosekana watu wachezaji wawili hao. Umeona, hakuna shida yoyote kwangu.
Hivi wachezaji wa kigeni wamekuwa chachu ya kufanya wachezaji wetu wa ndani wafanye vizuri mpaka leo, wakina Mzize, wakina Faisal Salum, wakina Mudathir Yahya Abbas, wakina Jobu, wakina Balua wanaimbwa.
Ni kweli kabisa. Yaani kukua kwa wachezaji wetu na kukua mpira wetu mpaka kufikia hatua yetu tulikuwa nayo ni hamasa kubwa ya kutoka wachezaji wa nje kuja hapa. Kwa maana yake na sisi tunaongoza bidii, kwa sababu kama ukiangalia mfano wake kama hizi timu Simba na Yanga, kuna wachezaji wazuri tu ambao wako kutoka nje. Kwa hiyo wale wa nyumbani wanakaa nao kujitafakari, kujiuliza. Kwa hiyo maana yake wanaongeza bidii ya kufanyaje, ya kuongeza kitu ili na wao wamshawishi kocha kupata nafasi. Na ndio maana leo unakuta kina Mzize, unakuta kina Balua, muda mchache tu anakuja kwenye timu, kuna kitu anakuonesha, hata wewe anakushawishi kufanyaje, kwenda kuangalia, kuwapanga. Kwa hiyo mimi na imani kabisa wachezaji kutoka nje kuja hapa wanatupa nguvu kubwa sana ya kufanya sisi mpira wetu kukua na kutupa bidii ya kufanya vizuri katika mpira wetu wa Tanzania.
Jobu kwa kipindi kirefu alikuwa anakosekana kwenye timu ya taifa. Mwalimu Hemed Morocco kamuita. Unadhani leo anaenda kuongeza nini kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa hususan kwenye eneo la ulinzi?
Swala la Dickson Job kuongezwa katika timu ya taifa ni swala zuri sana, kwa sababu uwezo wake tunaujua, hakuna mtu asiyojua uwezo wa Dickson Job. Kwa hiyo mimi na imani kabisa ongezeko lake litatupa nguvu kubwa sana sisi ya kuimarisha ulinzi kule nyuma na kuweza kupata pointi 3 muhimu sisi siku ya leo.
Hivi unaona nafasi yetu kwenda AFCON tena 2025, maanake kuna DRC Congo, kuna Ethiopia, kuna Guinea.
Ni nafasi tunayo mzuri na mimi na imani tunaenda, kwa sababu kama ukiangalia wa DRC Congo sio wageni kwetu sisi kucheza nao. Umeona, hata tukiangalia tu hii tulirudi juzi tu hapa tumekuwa nao kundi moja. Tulikuwa na kundi wao na Zambia, na wenyewe umeona mpira tuliocheza. Tumetoka sare, tulitoka sare na Zambia, tukatoka sare na Congo. Kwa maana yake watu tunajuana, ndio tunacheza nao muda wote. Kwa hiyo mimi na imani kabisa sisi tutapambana, ndio tutafuzu.
Okay, shukrani.
Asante sana.